Nafikiri tungezungumza mambo makubwa ya nchi yetu kuliko kuzungumza kuhusu mtu.
Aha.
Ndio.
Na nilitamani sana tuwe tunashauriana vizuri. Role ya vyombo vya habari ni kuelimisha umma, ni kupeleka habari kwa umma, ni kuburudisha pia.
Ndio. Hizi. Ndio.
Sasa tusidwell kwenye mambo ya mtu. Nchi hii ina matatizo, watu wana maisha magumu. Wamasai kwa mfano wanahamishwa kutoka kwenye ardhi yao ya asili. Unajua vita zote unazojua duniani hapa zimepiganwa kwa sababu ya ardhi, land. Hakuna vita yoyote imepiganwa nje ya ardhi, kwa sababu ardhi ndio inashikilia rasilimali zote, inashikilia madini, inashikilia utajiri wote. Mtu akikuondoa kwenye ardhi anakuua. Kuna mambo makubwa yanaendelea kwenye nchi yetu, watu wanapotea, maisha ni magumu, vijana, aina ya elimu tunayowapa vijana wetu.
Yeah, ndio Heche.
Nafikiri tunge discuss mambo hayo kuliko kudiscuss mtu ambaye ameshafanya maamuzi yake, ameona yanamstahili kwa wakati huo. Mimi na respect na naheshimu maamuzi yake.
Ndio. Unajua Heche, tunakuuliza hivi kwa sababu nyie ni wanasiasa wakubwa, ni public figures.
Yeah.
Wananchi pia wana shauku ya kujua kwamba hivi mara zote tulipowaona tuliwaona wanatembea pamoja, ni marafiki. Yaani watu walikuwa wanajiuliza sana, ndio watu wakawa nadhani hivi pengine Msigwa labda atakuwa ameacha pengo. Wananchi nao wanataka kujua hilo. Wewe unaona wapi?
Nasema hivi, Peter alikuwa rafiki yangu, amehama.
Ndio.
Sasa hivi tunaangalia mbele, tuna mambo ya kujadili ya nchi yetu.
Ndio.
Hayo ndio niko tayari kuyajibu. Mambo ya Peter muulize yeye.
Sawa.
Sawa. Mheshimiwa Heche, miongoni mwa mambo makubwa pia ambayo yanaendelea ni uchaguzi wa serikali za mitaa ambao umetangazwa, ambao ni kipenga pia kuelekea kwenye uchaguzi mkuu wa
Tarehe 27.
Kuu.
mwaka ujao 2025. Ndani ya chama wapo watu kadhaa ambao wamekwishajitangaza kwamba wanatamani wapewe nafasi ya kuwania nafasi mbalimbali ikiwemo nafasi ya urais. Makamu mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu amekwisha onyesha nia ya wazi mbele ya mahojiano na amesema ameandika pia barua ya kutamani kuteuliwa na chama asimamishe bendera ya chama kwenye uchaguzi ujao.
Ameshaonyesha nia kabisa.
Ukiachana na ujumbe wako wa kamati kuu, kama mwanachama wa Chadema unaiona nafasi ya Tundu Lissu kuwapeperushia bendera ya chama?
Mimi niseme hivi, chama chetu ni chama cha kidemokrasia, na wakati wote tumesimamisha mgombea wa urais baada ya research ya wananchi kutuambia nani anastahili. Wakati tunamsimamisha Dr. Slaa, at least tangu 2010, research ilifanywa. Tulitafuta firm ya kufanya research ya kisiasa, tukaangalia acceptability ya watu, ya nani wananchi wanamkubali, kwa sababu tunapoenda kwenye uchaguzi tunakwenda kama vile tunaenda sokoni, tuna bidhaa, lazima uwe na bidhaa inayonunulika, inayokubalika, ambayo hutatumia nguvu nyingi kuiuza.
Ndio.
Kwa hiyo tunakwenda kwa wananchi, wao ndio wanatoa mamlaka, at least tunavyoamini na katiba yetu ibara ya 8 inavyosema kwamba mamlaka na madaraka yote ya nchi yetu yatatoka kwa wananchi, kama sio kuvuruga vuruga hizi chaguzi kunakofanywa na serikali. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutakwenda sokoni na mtu ambaye wananchi watasema yes, hapa Chadema imetuletea mtu. Tanzania watu watatangaza wengi. Hata mimi naweza nikatangaza kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo it's not an issue. Lakini sisi naamini chama chetu kitakaa, tunafanya research, tutajua kati ya wote wanaotangaza nia nani ana acceptance kwa wananchi, nani tukimpeleka kwa wananchi tutakuwa na nafasi ya kushinda uchaguzi na kubadilisha nchi yetu. Kwa huyo ndio tutakayeenda naye.
Mpo ndani ya chama, mmefanya mikutano kadhaa ya wananchi ya wazi, mnazungumza na wanachama. Mnadhani wanachadema wanahitaji mgombea wa aina gani kwa uchaguzi ujao kwa kuangalia siasa za wakati huu?
Mgombea ambaye atabadilisha maisha yao. Wameishi kwenye umaskini kwa muda mrefu, wamekuwa na elimu mbovu, miundombinu mibovu. Mgombea atakayefuata sheria, atakayelinda rasilimali za nchi yetu, ambaye atahakikisha utajiri wa nchi yetu unatumika kwa ajili ya kubadilisha maisha ya vijana, kuwapa elimu, Na kuwapa opportunity ya kutumia elimu hiyo. Unaangalia nchi kama Dubai kufikia mwaka 71 ilikuwa haina hata chuo kikuu kimoja. Hii ni nchi ilikuwa na sisi tunapata uhuru mwaka 61 ilikuwa na watu 70 na kitu. Leo wako milioni 3. Dubai ni jangwa, wamevumbua mafuta pipa la kwanza mwaka 61. Leo Dubai kila mtu anakimbia, hata wanaoiba hela huku Afrika wanaenda kuficha Dubai, wanaenda kuweka mitaji kule. Everybody wants to go to Dubai, jangwani, ambako sasa hivi ukishuka joto ni nyuzi joto 37, inaenda mpaka 40. Kwa nini? Kwa sababu viongozi waliopo, Sheikh Maktoum anajua ni nini kinachopaswa kufanywa kubadilisha nchi. Dubai imebadilika kwa miaka chini ya miaka 40 tu imekuwa kwenye dunia ya kwanza na iko katika mazingira ambayo sio favorable.
Sawa sawa.
Sisi tuna ardhi kilomita za mraba 945,000, tuna dhahabu, tuna makaa ya mawe, tuna chuma, tuna gesi, futi za ujazo trilioni 54.5. We have everything. Tuna mlima Kilimanjaro, maji, ziwa kubwa kuliko yote Afrika, ziwa lenye kina kirefu kuliko yote Afrika. We have everything potential cha kufanya tubadilishe nchi. Kwa hiyo kiongozi tunayemhitaji ni mtu anayejua hayo, anayejua kwamba ataenda kusimamia rasilimali za nchi zibadilishe maisha ya watu.
Sawa sawa.
Tunataka watu wetu wawe prosperous. Watu wetu wanaishi maisha mabaya, hawana matibabu mazuri.
Sawa sawa.
Tunataka mtu ambaye leo hatuwezi miaka 61 tunazungumza kuhusu maji ya kunywa, choo, sijui nini. Tunataka mtu ambaye anajua hayo, ambaye anajua mimi naenda kusimamia rasilimali. Na tuna watu wazuri tu. Tuna watu wazuri tu.
Mheshimiwa Heche, kwa mtazamo wako, ukisoma magazeti mengi kwa wiki hizi mbili tatu, wapo wanaojaribu kulinganisha uwepo wa mwenyekiti na Tundu Lissu kama watu wawili ambao wanaweza wakatupa karata. Unamuona mwenyekiti kwenye nafasi hiyo, Freeman Mbowe?
Nimesema wote watatupa karata, lakini sisi tutaangalia na wajumbe wa mkutano mkuu, wajumbe wa baraza kuu na mkutano mkuu ambao wanapitia mgombea urais. Najua wanajua wananchi wanasema nini. Bahati nzuri zile kura za maoni watu wanatoka kwenye majimbo. Kwa mtu atatoka jimboni kwake ataleta maoni ya wananchi wa kule kwamba sisi tunamtaka fulani, lakini vile vile tutafanya research ya kujua nani anaweza kutuvusha kama tulivyofanya kwa Dr. Slaa, na kama 2015 ilivyoonekana kwamba mtu ambaye angeweza kuleta challenge kubwa ni Edward na akaja akagombea kwetu. Kwa hiyo we will do the research, alafu tutatoka na mtu ambaye anaweza kutusaidia na kusaidia.
Miaka kadhaa nyuma mlichukua mgombea urais kutoka nje ya Chadema. Nadhani kuna nafasi hiyo kwa uchaguzi ujao kupata mtu nje?
Sioni hiyo nafasi. Tuna watu wazuri tu wanajiweza kabisa.
Haya bana, kwenye
Labda ambacho nataka nikuulize sasa hivi mheshimiwa, kuna kijana wako anaitwa Francis Garatwa, ni kijana wako nadhani umemkuza huko. Naona yeye amesema amejiondoa Chadema lakini anashiriki siasa kama kushiriki, japokuwa maandiko yake yanaonekana anasema nitasema mkiendelea kuniandama. Na ukijaribu kufuatilia taarifa nyingine za magazeti kuhusiana na Chadema nini na nini, unadhani huu ni muda ambao Chadema watu wanaisabotage ama unaweza ukasema nini juu ya hilo?
Unapokuwa na taasisi kubwa kama hii mzee,
Babu.
lazima itazungumzwa tu. Yaani hamna namna. Chadema ni taasisi inafanya kazi sio gizani, inafanya kazi kama tu nyie mnavyofanya kazi wazi wananchi huko, na watu watakuwa na mtazamo the way you see. Unajua binadamu tuna uwezo wa kuona mambo kwa njia tatu. Kuna wewe unavyoona jambo, kuna jinsi ambavyo mwingine anaona, yaani kuna hata binadamu mtu anavyokuona na wewe unavyojiona ni tofauti, na uhalisia ni inaweza ikawa tofauti, wewe unajiona tofauti. Ndio maana mtu anayekosea wakati mwingine hawezi kujua, kwa sababu psychology inakataa. No one does mistake knowingly. Mtu akiwa anakosea, kama ile moment ile anayokosea hawezi kujua anakosea. Kwa hiyo the way unavyoona mambo na the way mtu mwingine anavyokuona ni tofauti. Sasa kama mtu ambaye una akili timamu, you see yourself kwa watu wanavyokushauri na nini, alafu unalinganisha kama vile unavyojiona kwenye kioo kwamba hapa nimevaa suti imepinda kidogo, Ngoja nirekebishe tai. Na unajirekebisha, unasonga mbele. Na watu wanaotupinga, ambao hawatuungi mkono, tuna jukumu la kila siku la kuwashawishi watuunge mkono. Pengine hawajaelewa tunachozungumza, pengine hawajaelewa tunamaanisha nini kwenye mambo tunayoyasema. Kwa wajibu wetu kama wanasiasa ni kuwashawishi sasa waelewe kwamba bana, sisi tunapozungumza kuhusu madini tuna maana hii, na ndio maana tunataka platform sawa sawa kwenye vyombo vya habari, tunataka platform sawa sawa kwenye mikutano ya hadhara, tunataka platform sawa sawa, mizania isiegemee sehemu. Ndio maana wakati mwingine mizania inapoegemea kwenda CCM, vyombo vyote vya dola vinajigeuza vinakuwa CCM, vyombo vya habari vyote vinajigeuza vinakuwa CCM. Habari ya mwenyekiti wa kitongoji wa CCM inatangazwa kwenye TBC na vyombo vingine, lakini sisi hatuonekani pale. Tunalalamika. Tunataka platform sawa ili kila mtu awe na uwezo wa kuonesha alichonacho, na wananchi ndio waamuzi waamue.
Sawa.
Kwa hiyo mimi sioni tatizo kwa mtu yoyote kutupinga au kutokutunga mkono.
Naam.
Inawezekana hajatuelewa. Sasa ni wajibu wetu kumshawishi atuelewe.
Mheshimiwa, tunaomba turejee baada ya habari hapa. Muda mchache ujao tutarejea na wewe. Sasa hivi ni saa 2 kamili. Haya, asante sana.
Shukrani.
Haya.